Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah humruzuku katika waja wake anayemtaka kwa sababu ambayo aliyeruzukiwa hata haitegemei. Watu wanatajirika kwa biashara ndogo ndogo tu, mtaji mdogo wanaanza, lakini Allah akakusudia ampandishe, anakuwa tajiri kwa sababu ya mtaji wa shilingi 20,000. Imezaa, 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 imezaa mpaka akafanya mabiashara ya mamilioni, hakutegemea. Na mwingine ana mamilioni akajituma we, akatafuta wataalamu, akajikuta anafilisika tu. Hapana juu. Allah ndo anaendesha, anapandisha na kushusha, anaweka na kuondoa. Tumefahamiana? Kwa hiyo Allah humruzuku anayemtaka pasi na hisabu, pasi na kutegemewa. Kuna watu wanasomewa na digrii za uchumi, lakini nyumba hana, anakaa kwenye chumba cha kupanga. Anatumwa na kuajiriwa na watu hawakusoma. Yeye mwenye elimu anatumwa na watu ambao hata hawakusoma kama yeye. Anatumwa, kaajiriwa, analipwa mshahara wa kijungujiku. Hasa mchumi, profesa wa uchumi, lakini mwingine kaishia form 4 kaacha masomo, au mwingine hatayo mabanda hana, lakini ana pesa, tajiri. Allah hufanya anavyotaka.